Rama K Online.
E bana, wakati wa utoaji wa tuzo za Sound City kule Nigeria mwaka 2020, Diamond Platnumz alifanikiwa kukutana na Khaligraph Jones. Of course ni wasanii ambao walikuwa wametokea Afrika Mashariki na walikuwa pia wamechagulia kwa nia vitengo tofauti ama categories tofauti tofauti kwenye tuzo hizo za Sound City. Tuzo za Sound City ni tuzo za Nigeria na wasanii wengi sana kutoka Afrika waga wanashiriki tuzo hizo. Sasa kutoka Afrika Mashariki alikuwepo Diamond Platnumz pamoja na Khaligraph Jones na wasanii wengine kutoka hapa Afrika Mashariki. Sasa unaambiwa kwamba Khaligraph alifanikiwa kupiga picha yeye pamoja na Diamond Platnumz, kitu ambacho alikitaka, yani picha ambazo alizitaka baadaye. So muda saa baada ya yeye kurudi hapa Kenya, akamcheki aliyekuwa ni official photographer wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Lukamba. Lukamba sasa hivi afanye kazi na Diamond, alishaikacha lebo ya WCB na sasa hivi anafanya kazi kivyake, anasimama yeye kama yeye, au sio bana? Sasa baada ya hapo ilibidi Khaligraph amcheki huu mshikaji anajulikana kama Lukamba kupitia DM ya Instagram na kumwambia kama vipi, natamani nipate picha hizo. Lukamba kamwahidi kwamba atatuma picha hizo, kitu ambacho hakikuwahi kufanyika hata siku moja, mpaka kufikia juzi kati limetibuka tena upya bifu la Khaligraph Jones pamoja na huyu Lukamba. Lukamba aliingia muziki na alitoa ngoma juzi kati na kama siku tatu kumdiss Khaligraph Jones baada ya kauli yake kusema kwamba marapa wa Tanzania kama wamelala fulani hivi. Khaligraph Jones alikuja akasema baadaye kwamba Lukamba alihitaji pesa ili aweze kumtumia picha ambazo alikuwa amempiga yeye pamoja na Diamond Platnumz. Akaja Lukamba akaja kukanusha taarifa hizo na kuanika kabisa SMS ama zile chats ambazo alikuwa nazo yeye pamoja na Khaligraph Jones. Sasa hapa inaonyesha Khaligraph Jones akawa ametuma SMS ama ametuma DM kwenda kwa Lukamba na kumwambia more blessings my G, send me the pictures, na kumpa email kabisa ambayo alitaka picha hizo zitumwe. Hapo hapo Lukamba akamjibu nasema okay my G. Baadaye kidogo Khaligraph akaja tena akamwambia kama my G still waiting, just touch down the 254. Yaani anamwambia kwamba nimeshafika 254 kama vipi, lakini bado nasubiria bana picha zifike. Haijaeleweka. Hii imetibuka baada ya Khaligraph Jones kuweza kushare screenshot ya ngoma ya Lukamba ambayo inajulikana kama Fake OG ambayo sasa hivi ina takriban watazamaji zaidi ya 21,000 hivi, na kusema kwamba alikuwa ameandika na kusindikiza na caption ambayo ilikuwa imesomeka hivi, sema kwamba hadi haka akafala kalitoa diss track na kuweka emoji fulani hivi za kucheka, haka ndio kalinipiga picha Sound City na Mondi, alafu kakakataa kutuma mpaka nimlipe. Sasa baada ya haka kusikia hivyo, namzungumzia Lukamba, ilibidi mwamba aje kumjibu bana. Sasa ndio kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Yaani kifupi ni kwamba beef ya Khaligraph Jones na marapa wa Tanzania inaendelea kiasi kwamba inazidi kutibua story baada ya story. Na mimi kama kawa kazi yangu ni kusogezea bana, tuna back bandua.
Backbandua, backbandua, katafunua, tunanyapia nyapia, eti tunanyapia nyapia na habari za chini ya kapet.